Hapo maji yakasafiri yakakuja hapo kwenye tenki ilipo ambalo linachukua lita milioni 3. Baada ya kutoka kwenye tenki hapo ndio yakaenda.
Tunafanya kazi nzuri katika maeneo mbalimbali, lakini tuna nafasi pia ya kusimamia nidhamu ya watumishi. Niwasihi sana watumishi ambao mmepata dhamana ama wakandarasi ambao mmepata nafasi ya kufanya kazi, tukafanye kazi, kwa sababu katika kila kazi kuna faida. Maneno matupu huleta hasara. Twendeni tukafanye kazi. Tunashuhudia baadhi ya watendaji tumewapa dhamana, badala ya kufanya kazi wanaamua kuacha kufanya mambo yao mengine. Hatuwezi kuvumilia katika hayo maeneo. Kwa mfano, kwa bwana, napata taarifa, sogea, umejikita katika ulevi na kuacha kutimiza majukumu yako. Jukumu lako la msingi ni nini? Kwa nini ufanye kazi? Kwa nini umeamua kujiingiza kwenye mambo ambayo yanaathiri utendaji wako wa kazi? Kwa nini umeamua kujiingiza kwenye mambo ambayo badala ya kuleta faida kwa wananchi, wewe umejiingiza kwenye mambo ambayo yanaathiri utendaji wako wa kazi? Naomba unijibu. Wewe si mkurugenzi wa Chato, au sio? Nakuuliza, unaijua changamoto yako huijui? Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji ni nani? Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji anaitwa nani? Haya, mtajua cha kufanya. Niwaombe sana watendaji, mmepewa jukumu la kufanya kazi, watu wafanye kazi. Sasa wewe mtendaji wetu upo hapa, hata viongozi wa wizara huwajui. Yapo mambo ambayo tunaona kiubinadamu, huyu amekosea, tutakusamehe, lakini kuna mambo mengine hatutakusamehe. Mtumishi mlevi. Katibu mkuu, nidhamu ya watumishi. Tunataka kufanya kazi katika Wizara ya Maji, lazima afanye nidhamu, ajue wajibu wake. Wakati mwingine tunashindwa kupiga hatua kwa sababu ya kuoneana haya, huyu mwenzetu, lakini anaumiza watu. Tutafanya kazi na tutampa ushirikiano mtumishi yoyote ambaye yuko tayari kufanya kazi. Lakini mtumishi ama mtendaji ama mkandarasi ambaye tunaona kabisa huyu ni kikwazo, hatufikishii malengo, tutakuondoa tu. Niwasihi sana watumishi, kubali kufanya kazi na mkubali kutoka ofisini.